Upako hapo. Kuna mtu anapokea anointing, kuna mtu nguvu za Bwana zina tofauti. Ama uelewi ninapozungumza, unafikiri nakupatia maneno ya kukupamba. Nguvu inaanzia kwangu, maana mimi ndo nimetuma kwa ajili yako. Inashuka inakuja kwako, baraka zinashuka zinakuja kwako. Ajabu hapo, kuna upako ajabu unatendeka, kuna upako unatembea, kuna mtu anapokea impression, kuna hakika, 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 hakika utatiwa nguvu sheke sheke, na unajenga na unahamia kwako, na hakuna atakayeloga. Nasikia nguvu ya ajabu sana, nasikia upako sio wa kawaida. Kuna kitu kinatendeka sasa hivi ninapozungumza. Hayo maisha sio ya kwako wewe, unaenda kiwango kingine, unaenda uthibitisho kwenye maisha yako. Subiri uone hapo inavyotendeka sasa hivi. Hiyo ni nguvu inayothibitisha kwamba wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Maisha yako yamebadilika, majira yako yamebadilika, ushuhuda unabadilika. Kitu juu yako hapo, inua, achilia juu yako, achilia juu yako, huko huko ulipo, hapo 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 ulipo, riko telemoko shekete, pokea upako wa kupanua mipaka yako, wa kurisishwa, wa kumilikishwa, wa kupokea mtoto, wa kupokea uzao, wa kupokea mali, wa kupokea ajira, wa kuinuliwa. Inatendeka, inatendeka. Bwana anakuona, macho ya Bwana yako kila mahali. Pokea sasa hivi, sasa hivi umezunguka sana, sasa wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Touch. Riko sheketelemoko shete. Hata uliyeko kule unasema nimechoshwa na maisha haya, unasema nimechoka na hali hii, unasema nimechoka na hali hii. Bwana akuinue. Vipande viwili, pasuka. Majibu kwenye familia yako, majibu ya maombi yako, kilio chako Bwana anakitendea kazi. Kwa jina la Yesu, pokea mafuta ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kamata upako wa kuinuliwa. Waliokuona waovyo wakashangaa vile unainuka, maisha yako yakapande kiwango. Mwanangu, pokea upako wa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Wewe na bwana yako ufanikiwe.